Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mda wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa nami niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, vile unavyo like, unavyo share, unavyo comment, ndio support kubwa ambao unatupatia sisi ili kuweza kupata moyo kuendelea kukujuza na kukuhabarisha kwa vile vitu ambavyo hususan vimetokea hapa kwenye nchi yetu, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa tunakujuza kwa namna moja au nyingine. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena na Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ndani ya wiki lingine tena tuliloanza la mwezi huu wa sita. Bana, tumeshakaribia, yani tumesha uvunja mwaka, yani tuko kati kati ya mwaka mwezi wa sita. Hebu fikiria vile maajabu ya Mungu kwamba vile yani umeanza mwaka salama, japokuwa kuna changamoto hapo katikati, lakini umemalizana nazo, umepigana nazo mpaka sasa hivi unazidi kudunda. Lakini kuna watu wengine maarufu zaidi tumewapoteza ndani ya miezi hii hii, yani kwamba hawajafikisha hata kwenye mwezi wa sita, wengine hawakufika hata mwezi wa tano, wengine hawakufika mwezi wa nne, wengine hawakufika mwezi wa tatu, wengine hata mwaka wenyewe hawakuona. Lakini wewe Mungu akupa kibali au neema ile ya kuweza kufika mwezi huu hapa wa sita, ambapo tumeweza kugawa mwaka katikati. Hebu jiulize umempa nini Mungu? Endelea kuishi vizuri na watu, endelea kutenda mema ili Mungu azidi vile vile kukubariki na aweze kukupa matunzo, na azidi kukulinda, unajua kila itwapo leo. Hizo zote ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutulinda mpaka leo hii. Lakini lengo kuu la habari zetu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea zaidi au kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi. Pia huwa tunakusogezea stories za aina hiyo ili uweze tu kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, trending issue, breaking news, current issues, huwa tunakupatia kwa namna moja au nyingine ili uweze kuhabarika na uweze kuelewa what going on in your society, yani ni kitu gani kinachoendelea katika jamii yako na vitu vingine kama hivyo. Muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini zaidi nitamzungumzia mahusiano yao pamoja na Tanasha Donna. Ikumbuke kuwa jana bana, Diamond Platnumz aliachilia wimbo wake, video yake ya Inama ambao alishirikiana na Fally Ipupa. Kipindi cha kati huko alikuwa anaonyesha clip zake akiwa huko mazoezini kwa ajili ya na akaweka watu attention kwa ajili ya kuipokea video hiyo, akasema coming soon. Alikuwa anaonyesha pale akifanya mazoezi na Fally Ipupa, akasema hizi style nyingine jamani na vitu vingine kama hivyo. Sasa jana ame release hiyo song yake mpya Inama, yani video is out now. Ukienda YouTube utaikuta. Sasa kumekuwa na mtafaruku fulani hivi kwenye hiyo video kutokana na kwamba mapokeo ya watu yako poa, kwa sababu kama tunavyomjua Diamond bana, huyu katuloga. Na jana ni kuhabarisha tu kwamba yani ni nyimbo mbili zilitoka kwa mpigo. Hamisa Mobetto alitoa wimbo wake, lakini pamoja na Diamond Platnumz ametoa wimbo wake. Sitaki kumzungumzia Hamisa sana kwa sababu siko hapo kumzungumzia yeye kwenye hii habari, namzungumzia zaidi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Sasa baada ya kutoka ule wimbo bana, kama unavyojua vile katika mapokeo kuna mtu mwingine ataji rekodi video yake kucheza au ni vipi, kutokana na kwamba wimbo ule umemgusa kwa namna gani. Lakini clip ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha vile Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakicheza wakiufurahia ule wimbo wa Inama. Alafu Tanasha Donna is like kama yuko Nairobi hivi na yule na I mean kama Diamond yuko Nairobi hivi pamoja na Tanasha, watu mpaka wanasema msijiulize Tanasha, I mean msijiulize Diamond anafanya nini katika yani anafanya nini jikoni, maana ile picha the way ilivyo ile video ni kwamba kama wamerekodia hivi, yani kama wameshoot na hivi, wamerekodi, wamechukua video jikoni jikoni na ni Nairobi kwa Tanasha kwa kweli, unajua. So Diamond Platnumz akatuma paliki nani chake akasema how we celebrate the number on one song on the continent, akaweka vimoji pale, akaweka Tanasha Donna, I was traveling through Nairobi, see you at the Gospel Antro Lang night. We party and celebrate the release of Inama video feat Fally Ipupa, link in my bio. Kwa hiyo ni kwamba yani still they celebrate ujio wa video hiyo ya Inama, na ameweka watu attention, watu wa Nairobi, sio anaenda kuperform huko na vitu kama hivyo. Lakini video hii ndio imezua utata. Ni clip fulani hivi ambayo hata Mama Dangote vile vile nimeiona akiposti na kusema yani ni kwamba naye ameiposti hiyo clip, na ni kwamba yani kama imezua mzozo yani kama imezua nani kidogo, yani kama mzozo fulani hivi the way alivyo The way alivyo ishoot, kutokana na kwamba Tanasha alivyoonekana kama kibendi yani kama yani kanenepa kiasi kwamba mtu ukishamuona tu unajua huyu ana mimba. Yani ni kwamba tu ni kwamba yani kama ana ujauzito, kibendi kikubwa. So watu wakawa wanasema jamani, so fashion, kwa sababu anapendaga sana kuweka kibegi hapa kwa mbele. Watu wakasema oh, so fashion iko kibegi, kaziba kimimba. Sijajua anahangaika kuficha kwa nini wakati tunajua. Chunguzeni, anaposti BT, yani haposti picha mpya kisa tumbo. Na mwone huruma akishazaa ndo atajua Diamond ni Platnumz au ni Domo. Amuulize shoga yangu wa South bado atoe. Aha, labda atoe ila hata akizaa. Na kiroge kitoto chao. Unajua, so yani ni kwamba yani vile anavyoonekana Tanasha ni kwamba ni mjamzito, na kile kibegi anachokivaa eti watu wanasema oh, anajificha sijui ni na nini. So yani ndo hivyo issue inavyoonekana, lakini watu wengi sana wamezungumzia hii issue. Hii issue watu wengi sana wamezungumzia kuhusiana na vile anavyoonekana Tanasha Donna, jinsi anavyoonekana kwenye ule wimbo na hata kwenye picha tu anasema hata ukimfuatilia sasa hivi Tanasha haposti picha mpya, always huwa anaposti zile TBT tu, unajua yani vile tu TBT, lakini za sasa hivi haposti kabisa. Lakini kwa upande wake the original East, I mean, the way ile walivyoipost ile picha ni kwamba the way walivyopost ile video kwa upande wake ka comment ni kwamba kafurahia ile couple, kwa sababu ile ni couple goal, kwa wale wanaojua couple goal, kwa sababu ni kwamba kama umeonyesha kitu fulani hivi ambacho ni amazing. Yeye ameandika kwa upande wake pale ninapomchukia Mondi then naona kama hii udhaifu unaniingia, najikuta nishafika YouTube kuwatch this song. Huyu anajua sana kuchezea akili, hadi tushakoswa amesimama na huyu mtoto tutamuita Sandura akizaliwa, yani huyu mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la Tanasha. Na akaendelea kusema kwamba I can feel the chemistry kwa kweli, lol, hapa nimeipenda hii song sababu tu ya Tanasha. For some reason I truly love this girl, yani wamenitamanisha kupendana haki, yani the way vile walivyo kapo yao wanavyocheza pamoja, vitu kama hivyo, ni kwamba kama wamemtamanisha hivi na yeye kupendana. Sasa ile chick wanaoitumia wanavutaje midomo hapa, namuona mboni, yani mimi unamuona hapo Mondi jikoni kwa Tanasha. Madam Zari, huyu kijana harudi dia hapo, kakamatika. Tupe tu tarehe ya ndoa yako. By the way, akaendelea kusema hivyo, yani kwamba yeye amefurahia sana hii couple goal yao, the way jinsi walivyo wanavyofurahi pamoja na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vimeonekana vyote kwenye nani, lakini vile vile hata Esma ambaye ni wifi wa Tanasha ameposti picha, ameposti hiyo hiyo video na kusema he, then akaweka kimoji cha kama kuziba mdomo hivi kwamba yani ameshangaa kuona hiyo video. I mean, ako ka clip ambako kanasambaa kimuonesha Diamond pamoja na Tanasha wakicheza vizuri. For sure ni video nzuri. I say, yani nimependa hadi basi hiyo video ya Inama. Lakini hata Mama Dangote naye kwa upande wake bana, jamani, Mama Dangote naye aliposti hiki kitu akaona kama da, yani kama ame feel proud hivi kwa kile kitu ambacho kimeonekana Tanasha na Diamond amekifanya. Lakini hata Tanasha Donna naye kwa upande wake ameposti kitu kama hicho. So ni vitu ambavyo vimeendelea na vinazidi kuendelea, lakini bana, huyu dada wa taifa Mange Kimambi kwa upande wake naye kazungumza. Unajua hawezi kunyamaza, eh? Ni kwamba naye kwa upande wake yani kuna kitu kakizungumza kuhusiana na hii clip na vitu vingine kama hivyo. Amezungumza kwa upande wake, Ya alichosema ni kwamba kasema jamani, Mungu saidia huyu msichana kabeba mimba jamani, kwa ambao tushabeba mimba za kutosha, we can tell hii mimba ni kubwa sana, around 7 months. Mimba ya za kwanza haziwagi kivile. Oh my dear, real thought, I really thought she was going to be smart, nikashindwa kusubiri aolewe kwanza. Why? Hakujifunza kwa wenzie. Du, wa Kenya mtaniambia nini watu? Ila Diamond jamani, kwa huyo kila nchi atakuwa anaacha watoto. Jamani, Bitu Kinao huko sitaki kujua hasira zake na Isna yeye atabeba mimba kabla ya wiki hii hapa haijaisha. Lakini kwa habari nyingine ni other news, hongera sana Harmonize kwa baby girl jamani, ni wiki sasa toka Harmonize awe baba. Mama wa mtoto ni official na Ana Chantal. Ila Sara atalia, yeye kachepuka na Mwarabu mwenzie kaza kabisa. Basi Harmonize atakavyokataa na kuruka. Kamchimba biti mama mtoto kuwa akitangaza tu kwa mtoto wake hatamsaidia chochote, kitu chochote. Yani anyways, dada mkuu ndio nishasema watakawe, ila mwisho watakuja kukubali wenyewe. Ila ninachompendea Hamo, angalau hajamkataa mwanae. Huyu vijana wa WCB wameamua kujaza dunia. Jamani, hapa Yeye kwa upande wake Mange Kimambi amezungumzia kwamba hivi huyu Tanasha hakuweza kuvumilia mpaka aolewe. Kwa nini hakujifunza kwa wanawake wengine kama Tanasha, I mean kama Hamisa Mobetto, kama Zari, the way walivyo sana Diamond then wakaachika. Ni kwamba hanaga, yani Domo hanaga tabia ya kunani ya kuuzana wewe afu kaendelea naye. So watu wengi sana wanamuonea huruma Tanasha. Afu yani ni kwamba mimba inaonekana kuwa kubwa zaidi, asitolewe mtoto atakuwa ni nani? Anyway, lakini kwa habari nyingine, dada yetu Taifa ametuhabarisha kwamba Harmonize bana ana mtoto wa kike na mtu ambaye amezaa naye. Tunajua Harmonize anatoka na Sara, lakini aliyezaa ni amezaa na official na Chantel. Ni kwamba yani huko kwa Sara hajazaa naye, yani hajampa hata ile mimba yenyewe, lakini huko bana kashazaa, yani ana baby girl. Sasa hatujui Sara atakuwa kwenye yani hatujui atakuwa kwenye wakati gani au ataliaje, de I say. Aha, ndo hivyo habari ndivyo zinavyosomeka. Watu wengi sana wamecomment kwa upande wao, na watu wengi sana wamesema jamani, Mondi katisha kila sehemu yanaacha watoto. Tanzania huku kasharibu, Kenya ndo hivyo hivyo, Rwanda na Burundi wakaambiwa tu wakae tuned, yani wakae tu mkao wa kupokea chochote kile kutoka kwa Diamond. Da! Ehe, ila watu wanasema jamani, tumbo ni kubwa, bora angesubiri tu, bora ungesubiri akuoe ndo uzae jamani, ngoja ngoja uzae then uanze kupigwa matukio. Watu wanasema hivyo kutokana na kwamba wanaijua tabia ya I mean, watu wanaijua tabia ya Zari, ya Diamond Platnumz kwamba sio mtu wa kukuzalisha, then vile akaendelea kukaa na wewe, yani akaendelea even kwamba ni mtu ambaye anakuzalisha then anakuacha, unaendelea tu kustruggle mwenyewe, unaendelea kuhangaika na vitu vingine kama hivyo. So habari ndo iko hivyo, muda wangu wa Hot Chamber. Tanasha Donna ameonekana akiwa hivyo, yani ikionekana hivyo mjamzito. Je, wewe nini maoni yako na kipi cha kumshauri Tanasha? Unahisi kama amewahi hivi au ni vipi? Lakini hatuwezi kujua mipango yao, labda mipango wazae ndo waoane au ni vipi, hatujui. Ila jinsi unavyoona hiyo clip, jinsi unavyoona I mean hiyo muonekano wa Tanasha, unahisi ni kitu gani kinachoendelea? Na kuachia uhuru ku drop comment yako na like pia, na kama haujasubscribe fanya hivyo sasa, subscribe then share. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.